Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh.
Naam, ndugu zangu, hakika Mwenyezi Mungu leo amefanya yake na tumekusana ndugu yangu hapa Dr. Magumba.
Naam.
Nafikiri wengi mnamfahamu, wengi mnamjua.
Naam.
Huyu jamaa kiboko. Yaani mpaka mnaona mimi nimetoka huko nimefika hapa, basi ujue moyoni nimemridhia.
Naam. Ni kweli.
Basi kwa uchache leo tumekutana hapa tukaona kwamba tusiondoke hivi hivi, tuwape faida nyinyi ambao mnaendelea kutufuatilia katika chaneli zetu, chaneli ya Dr.
Mm. Mm.
Magumba, chaneli ya Kapilima Wizard kule.
Mm.
Basi kwa uchache leo nimemwomba ndugu yangu awape kitu fulani amazing, wazungu wanasema hivyo, lakini sisi Waswahili tunasema cha ushangao, kupitia dua muweze kujitibu.
Mm.
Karibu Dr. Magumba.
Naam. Kama alivyotoa utambulisho wa awali Dr. Kapilima Wizard ama mfalme wa miti Tanzania kama anavyojulikana. Nataka nitoe faida moja ambayo itajigawa katika mambo mawili. Faida hii ni ya dua na dua hiyo ni Ayatul Kursi. Nataka nizungumzie kwa biashara na kuzungumzia kutoa vifungo vya mapepo ama vifungo vya uchawi wa mapepo. Nikianza kwa haraka haraka, kama inavyofahamika, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho. Unaandaa kama mtu una vifungo vya mapepo, andaa mafuta ya miski na mafuta ya mzaituni pamoja na mafuta ya mkunazi. Unayachanganya sehemu moja, unayasomea Ayatul Kursi 11. Utakuwa unajipaka muda wa kulala, lakini pia utakuwa yale matone matatu unaoga kila siku asubuhi kwa muda wa siku 21 kama ni vifungo vya mapepo. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapepo hayo yatakuwa yameondoka. Lakini kwa mvuto wa biashara, hiyo hiyo Ayatul Kursi na mafuta ya miski, utakuwa unaisomea mafuta yako ya miski Ayatul Kursi 7. Kila unapofungua duka lako unapaka kwenye pembe 4 za duka lako na mlangoni pale sehemu mbili za mlango. Kwa uwezo wa Mungu utapata wateja sana. Na nitoe tu maajabu kidogo. Kama unajijua una mapepo, basi nasonta hapa kwenye skrini yako, nasoma Ayatul Kursi. Kama una mapepo, hebu fumba jicho moja. Fumba jicho moja la mkono wa kushoto na uangalie kwa mkono wa kulia, kwa jicho la kulia. Kama una mapepo, basi jicho lako litacheza na unaweza ukaitupa hata simu yako. Naanza Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna yadayhi wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yauduhu hifdhuhuma huwa al-'aliyyul 'azim. Kama bado umestahimili kushika simu yako vizuri, hauna jini baya linalokusumbua. Lakini kama umejificha na mkono wako wa kushoto na jicho lako la kushoto kaangalia kwa jicho la kulia na ukashtuka, basi una pepo au jini baya. Asante sana, niwaambie tu kama unaangalia channel ya YouTube basi usisahau kusubscribe, kulike na comment chochote ambacho unachokiona. Na waalika katika group letu la WhatsApp kwa kutuma neno niunge kwenda namba hizo zinazoonekana hapo juu. Asante sana, tuko pamoja, tunawapendeni sana.